Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unako upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kikosi cha taifa cha Taifa Stars, unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kusimama kwa ajili ya kuweza kupisha michuano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar 2022, na Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanatafuta tiketi ya kuelekea pale nchini Qatar. Na leo hii walikuwa uwanjani kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiendeleza mwendelezo ambao walikuwa nao mzuri, lakini leo hii mambo yamekwenda tofauti. Unafahamu kwamba waliwaalika, nazungumzia DRC ya CONGO. Unafahamu kwamba mchezo huo ulipigwa hapa Tanzania na majira ya saa 10 mchezo ulipoanza, huku Tanzania ikiweza kukung'utwa bao 3-0 na DRC ya CONGO. Unafahamu kwamba Tanzania kwenye kundi ndio walikuwa wakiweza kuongoza, lakini baada ya mambo kuweza kuharibika, unaambia sasa hivi wameweza kushuka hadi nafasi ya tatu. Sasa unafahamu kuhusiana na Bwana Haji Manara pia ameweza kuzungumza, na pia ngoja nikwambie magoli ambayo ameweza kufungwa, yamefungwa dakika ya ngapi? Goli la kwanza kabisa, bao la kwanza limeweza kufungwa dakika ya 6 na Kakuta. Bao la pili likafungwa na Idumba Fasika dakika 66, na dakika ya 85 Marango akaweza kuandika bao nyingine. Na kwenye msimamo sasa hivi wa kundi, Tanzania inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 7, huku nafasi ya 4 ikishikwa na Madagascar ikiwa na alama 3, na nafasi ya pili ikishikwa na Benin akiwa na alama 7, na nafasi ya kwanza ikishikwa na DR ya CONGO akiwa na alama 8. Sasa msemaji wa klabu ya Yanga, unafahamu kwamba anakuwa na mbwembwe nyingi sana hapa, nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka baada ya kuona kile ambacho kilichotokea kwenye mchezo wa dakika 90 Tanzania dhidi ya DRC ya CONGO, mvua ambayo ameweza kunyeshewa Tanzania, na unafahamu kwamba serikali sasa hivi imeweza kutia nguvu pale, ushawishi ulikuwa mkubwa, lakini mambo yamekwenda tofauti. Sasa Manara anasema kwamba nimetizama mchezo dakika 90 zote, nimeona kuna mapungufu makubwa sana na kuna udhaifu mkubwa sana na kuna masiara makubwa sana kwenye upande wa safu ya ushambuliaji. Tumeweza kuwashambulia sana na tumetengeneza nafasi nzuri kipindi cha kwanza, lakini tukashindwa kuweza kuzitumia. Ukweli hii mechi kilichosababisha tukafungwa pia na mwalimu kuchelewesha kuweza kutoa sabu. Kuna wachezaji ambao wangepaswa kuweza kupewa sabu toka mapema kwa sababu ya nafasi ambazo walizokuwa wakizipata waliweza kuzitumia na kuzipoteza, na mwisho wa siku akawa ametoka mchezoni. Ukitizama mtu kama Kibu Dennis, sabu yake ilipaswa kuweza kupatikana toka mapema. Mtu kama anazungumzia akasema kwamba mtu kama Kibu Dennis sabu yake ilipaswa kuweza kupatikana mapema, na alichokidai kwamba mchezo CONGO ametuzidi, lakini kwa sisi Tanzania huu mchezo TUMECHEZA OVYO sana, kwa sababu ana imani kwamba Tanzania kipindi cha kwanza alikuwa na magoli matatu kwa nafasi zile ambazo alizopoteza Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta walipokuwa akiweza kugongeana, uliweza kushuhudia nafasi nyingi ambazo tumeweza kuzipoteza dakika za mwanzoni. Baadaye maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kauli ya Haji Manara, kweli Tanzania TUMECHEZA OVYO kuna mchezo huu dhidi ya CONGO?